Bwana mtazamaji wa Mwana Africa TV, niko Kariakoo. Kariakoo kwa watongo kabisa, wameniita leo niwatembelee. Bwana ni wafanya biashara. Biashara nyingi sana kama unavyojua Kariakoo kuna biashara nyingi, lakini pia kuna mihangaiko mingi. Kuna issue fulani ambayo unaona mtaani kwako unawekea bidhaa ama unawekea tuseme vitu vyako, na maisha kwamba mifuko kama hii hapa. Wanaita kule nyumbani tunaita mifuko kama ya safleti fulani hivi au vipi? Viroba, mifuko ya viroba. Bwana, mifuko ya viroba wewe kama nyumbani kwako ama mtaani kwako ama kwenye gari huwa unawekea bidhaa zako, lakini kuna watu special wanaiuza, na sio kuuza hivi kama unavyoona, kuuza kwa jumla jumla, lakini pia wenyewe wale ambao unaona mtaani wanauza, bwana, wanachukua maeneo fulani kama unavyoona, kama hivi washikaji wako kwenye mchanganyiko. Bwana, mambo vipi? Uko poa? Mia mia.
Mia mia.
Bwana, mzuka sana. Ndio viroba vyenyewe.
Hii ndo Dubai.
Turubai. Kwa mna viroba turubai.
Ndio. Ndio.
Kwa jina nani?
Alidi.
Hii inalipa eh?
Nalipa sana.
Sana. Mbona kama tunaona mtaani kama vile wanauza moja moja, ndio wale ndio mtu mnampeleka kule ama wanakuja kuchukua huko?
Wanakuja kuchukua wanapeleka kule, wanafanya biashara.
Kariakoo. Mtaa gani huu?
Huu mtaa Pemba Mkunguni.
Pemba Mkuyuni. Bwana si mchezo. Da! Bwana mjini si mchezo, mjini kuna mambo mengi sana. Shwari mwanangu. Uko mia mia.
Mia mia.
Kwa jina nani?
Awadhi.
Unauza biashara ya viroba na.
Na Dubai.
Eh? Long time sana.
Long sana.
Unauza mwaka wangapi mpaka sasa hivi?
Watatu.
Mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu anauza viroba, inakulipa.
Yeah.
Usikute ushajenga tayari mwana.
Ah, bado.
Hujajenga?
Bado.
Hujaoa?
Sijaoa.
Ah, wewe fanya mpango uoe mwanangu mwenyewe. Oya mwanangu. Mia. Shwari Fadaxi. Oya. Ni aje boss? Bwana mambo vipi?
Safi bwana.
Shwari, njoo kidogo. Ai bwana, wanyama sana nyinyi.
Nyama mwanangu.
Hii biashara ya viroba maturubai inaonekana kwamba Kariakoo mmetengeneza kama mtaji, amini kama nini? Kama wanaita ajira eh?
Ni ajira hii.
Eh?
Ni ajira hii.
Kwa jina nani?
Jina anaitwa Richard.
Una mwaka wangapi mpaka sasa hivi unafanya hii biashara ya viroba na maturubai?
Mwaka wa 7.
Mwaka wa 7. Mbona before tulikuwa hatuoni hivi vitu bwana, kwamba viroba mtaani vinatembezwa. Sasa hivi tunaona mpaka unapika kama nembo fulani, mtu ananunua kiroba chake na kipiga jina labda Mwana Afrika amekipiga pale afu anawekea bidhaa zake. Zamani tulikuwa hatuoni, na wewe unasema mwaka wa 7 huu. Hii imekuwaje?
Yaani hii labda tu ni kidogo. Ukizungumzia mtaa wa uza viroba ni mtaa wa Pemba. Pemba na Nyamwezi ambapo ni mkabala na soko kuu. Kwa hiyo ukija kwenye huu mtaa utapata mambo yote, utapata gunia ya kuwekea, utapata gunia kwa ajili ya ujenzi, utapata neti kwa ajili ya vitunguu, kwa ajili ya njegele, utapata viroba hivi kwa ajili ya mkaa, kuna vingine kwa ajili ya mazao, mpunga, turubai, kila kitu unakipata huku.
Mtaa wa
Mtaa wa Pemba na Nyamwezi.
bwana Kariakoo.
Kariakoo.
Hii ndio mitaa ambayo special kabisa kwa ajili ya viroba, na hapa ndio sehemu maalum kabisa. Kwa nani?
Kabisa ndo.
Kwa bwana nani?
Kwa bwana Richard hapa.
Bwana Richard. Bwana umetisha. Kwa hiyo hiki hapa ni size gani?
Hii ni inaitwa,
Fungua tuone, fungua. Aya. Viko vingi.
hii tunaita debe 12.
Debe 12 zinaingia za mpunga, za viazi, za mahindi.
12 zinaingia huko. Hapa mpunga zinaingia 11. Lakini kwa viazi mtu hawezi kubeba.
Eh?
Kwa hawezi kubeba.
Inaitwa lumbesa ile.
Lumbesa ile.
Ah, lumbesa ndio inakuwaje?
Lumbesa ndio inakuwa ile kubwa kabisa ambayo ndio inaingia debe. Hili inaingia debe 12 viazi. Lakini huwezi kuwekea viazi kwa sababu huwezi kubeba mtu.
Ah, yani tuseme kwa sababu inakuwa kubwa sana.
Inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ina maana kiroba cha viazi kawaida kinakuwa ni debe 6.
Kiko wapi hapa kiroba cha viazi? Kipo? Bwana, hebu lete kiroba cha viazi huko. Ah, bwana nyinyi mmetisha eh. Bwana, mbona kama godoro ile?
Hiki hapa bwana. Hiki ndo special kwa viazi.
Eh?
Kwa upande wa namba hii kinaitwa 60 kwa 118.
Wataalamu wenyewe mnasema 60 kwa 100.
18.
Kwa special kwa ajili ya nini?
Viazi.
Viazi.
Ni special kwa ajili ya viazi.
Kiroba hiki.
Kiroba hiki.
Watu wanaita saflet. Saflet kama Wasambani wanaita saflet.
Yaani hiyo ni vina lugha nyingi. Kuna mwingine akija anakuambia nataka gunia. Lakini hii sio gunia, ila jina maalum inaitwa safleti.
Hilo ni jina maalum.
Ndio Kariakoo mtaa wa Pemba na Nyamwezi hapa.
Kariakoo. Miaka 7 unafanya biashara. Ukizungumzia kwa experience yako labda wauza viroba, ina maana ni hapa Kariakoo tu ama hata sehemu nyingine?
Zipo sehemu nyingi, labda Tandale ipo Tandika, lakini sehemu kubwa ni Kariakoo.
Kwa daa hapa. Hapa. Bwana wewe mtu ni noma sana. Viroba na maturubai. Nyinyi huwa mnatoa wapi?
Viwandani.
Kwa mnachukua mzigo viwandani mnaleta hapa, Mna supply.
Tuna supply. Ina maana kiwandani tunakuwa kama maagent. Kwa kutaka kiroba lazima unifuate mimi. Kiwandani kule ukifika watakuuzia bei kama wanaoniuzia mimi.
Kuna watu wanachukua vile vidogo vidogo alafu wanaweka bidhaa mtaani huko, kama kwenye duka la vipodozi, kwenye duka la nguo, anachukua kile kiroba na kukipiga na kiprint jina lake. Unavyo hapa?
Vipo.
Vile vidogo vidogo.
Hii kwa ajili ya
Lete bwana wewe tuone. Nyie mmetisha ujue nyinyi mchele. Aya.
hii ni kilo 10.
Aha, hebu onyeshe hii kilo 10.
Kilo 10.
Kwa mtu anaweza kupiga nembo yake hapa kaishi.
Piga nembo yake hapa, namba ya simu, mahali, kila kitu.
Kwa hiki ni kama shilingi ngapi?
Hiki nauza pisi 500 kwa pisi moja.
Hiyo jumla sasa.
Hii kwa jumla nauza 450, ila kwa pisi moja nauza 500.
Ah, okay, na
Jumla vinakaa 1000 lakini 50.
mtaalamu nyinyi. Kwa hiyo hivi vinakaa jumla na kivitaka kwa pamoja
1000 hivi. Lakini 50.
450. Na wananunua.
Wananunua.
Biashara inaenda.
Nunua, si tunakula mzee. Tunakula, lazima viwekewe huko.
Wateja wako wengi sana wanakuwa ni wa aina gani? Wavulana, wanawake, watoto?
Ni kila aina mtu, kwa sababu biashara inafanywa na kila aina ya mtu. Hii sio kwamba ni biashara ya kiume tu. Hawa wanawake wanakuja kununua, wanawake nao wamewekeza.
Na naona wanawake wanabeba sana Kariakoo hapa. Ile
Wanawake wamewekeza, ina maana biashara inaenda kwa mtu yoyote ule. Hii biashara si kwamba ni ya kiume tu, ni kwa mtu yoyote yule.
kwa muda unaweza kuuza kama viroba vya shilingi ngapi kwa siku?
Inategemea na siku, ya maana si unajua tena hizi business.
Biashara huwa ina siku na muda wake bwana.
Biashara inakuwa
Kuna siku unashawahi kukaa hujauza hata kiroba kimoja?
Sijawahi. Sijawahi.
Unapiga mzigo.
Unapiga. Unapiga.
Biashara na masuala mengine fulani hivi ya kwenda kwa mganga vinahusiana vipi hivi?
Vihusiano. Hizo imani potofu hazipo kabisa.
Ama si.
Hazipo.
Ngoja kwenda kwa mganga kwa ajili ya biashara yako, kuongezea, kuboost.
Sijawahi. Sijawahi. Hamna, sijawahi kwenda.
Ama si.
Hamna.
Unaojawahi kufikiria?
Tuna imani tu kwamba Mungu ndo anayetoa riziki. Basi.
Ila unasha kusikia kwamba wengine wanaenda kwa mganga kwa ajili ya kushirikisha.
Hizo ni za kusikia. Ukishasikia za kusikia basi sio za muhimu kwa sababu hujaziona.
Na wewe ushasikia. Na wewe ushasikia.
Zinaongelewa lakini sio kwamba mimi zinaziamini, siziamini.
Bwana, hebu atajie namba yako ya simu ambayo unapatikana wapi kwa ajili ya watu kuchukua mzigo wa viroba hapa, lakini pia mwenyewe tu hapa atatueleza jambo la kumalizia. Namba ya simu, maeneo, mtaa.
Namba ya simu 0788 750937.
Pia sasa.
Hiyo ni Airtel. Voda ni 0764 58 90 49.
Una viroba vya kila aina na maturubai.
Kila aina.
Hatujaona turubai hapa.
Turubai ile hapa mzee.
Bwana wewe. Wewe leta turubai hapo.
Turubai kuna hizi huku.
Turubai zipo.
Kuna kama hii hapa hii.
Aha.
Hii tunaita nyambi.
Nyambi. Kwa nini nyambi sasa?
Nyambi.
Nyambi size 5 kwa 5.
Hii ni ya Kichina hii. 4 5 kwa 4.
5 4. Kwa nini nyambi?
Ni ya Kichina.
Yaani turubai kwa ajili ya nini?
Hii ni kwa ajili kazi mbalimbali, hata mtu anataka kuanikia, mtu ana sherehe. Yaani ina ya kazi nyingi. Kutokana tu na wewe mwenyewe, lakini turubai na kazi nyingi hapa.
Una Instagram yako labda watu wakiweza kukufuatilia pale?
Instagram yangu ni
Jina
Muuza Viroba.
Muuza Viroba. Haina underscore hiyo.
Haina underscore.
Muuza Viroba.
TZ.
Muuza Viroba TZ. Huyu jamaa unampata pale Instagram.
Yeah.
Namba ya simu ndio hizo hapa zinapita hapo chini.
Zinapatikana muda wote, saa yote.
Bwana ametisha. Bwana vipi? Hebu kujazia minyama kidogo. Hebu tuambie jina lako na experience ya biashara yako.
Mimi ndo Shabani Hashimu. Napatikana Kariakoo, muuza viroba.
Kariakoo muuza viroba. Account yetu ni ile ile.
Mimi na account yangu.
Okay.
Kabanda Group.
Kabanda Group. Una muda gani toka uingie kwenye biashara ya kuuza viroba?
Mimi nimeanza muda si mrefu kama miaka 2 hivi.
Ushajenga mzee kwa ajili ya viroba nini?
Mambo yanaendelea leo.
Una mjengo wako? Si mchezo. Na una watoto wako?
Bado sijaoa.
Unategemea biashara hii tu ama kuna biashara nyingine unategemea?
Huwezi kutegemea biashara moja.
Una biashara nyingine zaidi ya Kwa nini wakati viroba vinalipa, kwa nini usistay kwenye biashara yako ya viroba bwana wewe?
Hizi nyingine unatumia kwenye mtandao.
Sinalipa hii. Nyingine wana watoto.
Sasa usitegemee kitu kimoja. Lazima ujiongeze sehemu nyingine. Utanue wigo, uwe mpana.
Bwana, hakikisha unatuangalia pale Mwana Africa TV, YouTube subscribe Mwana Africa TV, lakini pia Instagram hakikisha unatu follow kama Mwana Africa TV. Hadi wakati mwingine bwana, kutoka Kariakoo kwa wauza viroba. Hawa jamaa bwana wanatisha. Ukitaka viroba vyako vile ambavyo unaweza kuprint pale kati jina lako kwenye biashara yako.